Kalonzo Musyoka sijajua anacheza ligi gani na sijajua namba yake. Since aingie katika parliament 1985 na Mudavadi aliingia 86. Ruto ameingia na wake 92. 97 ndio Ruto amekaa kwa parliament as a member of parliament. Sasa hawa watu ni marika kweli? Mimi kwa majina naitwa Julius Onyango Odhiambo. Mimi sitaki kusema atapatia Ruto credit kwa kufukuza Gachagua. No. Gachagua yeye mwenyewe alipreach the gospel ya Mount Kenya region peke yake. Ruto hakumwambia, alikuwa anasema kwamba yeye anaangalia, anazingatia Mount Kenya region. Na ile deputy president ni ya Wakenya wote. Wakati ushaingia katika public office, sio ati ya Wajaluo ama ya Wabaluya, no. Na hiyo ndio ilifanya Gachagua ameenda. Na kama kuna mtu, there is no any sitaki, hawa ndugu zetu, sitaki kusema kama ni enemy wetu. Hakuna tangible evidence Kikuyu kuna anaweza kuweka kwa meza. Mheshimiwa, acha tutakupatia baadaye. Hakuna tangible evidence Kikuyu uko nayo anaweza mwambia Mjaluo, a convince Mjaluo ama Mbaluya mbali na wao wao. Mheshimiwa, acha niongee kwanza. Hawana tangible evidence ambao wanaweza toka nao kule Mount Kenya waje convince Mijikenda hapa kwamba sisi hatutaki William Ruto kwa sababu ya hii. Hawana tangible evidence ambao wanaweza kuja kwenda nao Nyanza waambie Wajaluo kwamba hatutaki Ruto kwa sababu ya hii. Wao hawataki Ruto kwa sababu ameshikana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Period. Sasa ndugu yangu, kama hawali jamaa hawana manifesto, si watafute manifesto ya kuangusha William Ruto, watafute ground ya kuangusha William Ruto, lakini wasitukujie sisi Wajaluo ama waje kwa Mijikenda hapo ama waende kwa Duruma huko huko Kwale, hata sisi hatutaki William Ruto kwa vile ameshikana na Raila Odinga. Kwani Raila si Mkenya? And this is a big problem inasumbua kila mtu akiingia kwa uongozi. Anasahau manifesto, anaona akitukosana na rais wake ati kwa sababu kwa vile ameshikana na Raila. So mimi nasema hivi, Stephen Kalonzo Musyoka, bado narejelea kusema hii league, ndugu yangu, katika leagues tuko na Premier League na tuko na ile UEFA. Huwezi kulinganisha my friend, huwezi fanya comparison ya league ya Gor Mahia na FC na Barcelona na Manchester. Iko sababu nasema hivyo. Ruto sahii amecheza league kutoka Rift Valley mpaka National juu akiwa YK92 na 207 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema alimuita Messi, manake yeye ana score, anachezaga namba 9 kulingana na namba wale, unajua wale mastriker waga wakai backliners. Sasa ukimwangalia ama wana masita mtu wa kutafuta mpira field yote. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sijajua anacheza ligi gani na sijajua namba yake since aingie katika parliament 1985 na Mudavadi aliingia 86, Ruto ameingia na wake 92, 97 ndio Ruto amekaa kwa parliament as a member of parliament. Sasa hawa watu ni marika kweli? Kalonzo na Mudavadi walizaliwa kitambo, ndio maana wakati wa campaign, during campaign media ilituambia kwamba wakati Mudavadi anavuta briefcase za William Ruto akiingiza kwa ndege, Ruto amekanyaga stairs za ndege hivi, na wakapatia that history. Wakati Ruto yuko high school, Mudavadi na Kalonzo walikuwa kwa serikali. So mheshimiwa, wacha nimalizie na summary kusema hivi. My summarization nasema hivi.
One minute.
League ambayo inakuja 2027, Wakikuyu voters sijui kama watatoa kina Kimani Ichung'wah kwa serikali because they are in payroll. Wako kwa payroll wale national delegates, wabunge wale. Sioni kama hawa wana capacity ya kuwatoa kwa payroll unless wao wenyewe watoke wenyewe. Na sioni kama Gachagua ana lugha ya kuambia kina Kimani Ichung'wah kama tukuacheni Ruto mkae na mimi. Hiyo pia Kalonzo yuko nayo. Kalonzo sijui kama ana capacity ya kuvunja UDA because Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa na history kwamba akiingia kwa serikali anaigawanya mara mbili au mara tatu. For the last hii miaka miwili mitatu mibaki, nataka Kalonzo ile homework umempatia, kama atagawanya UDA, my friend, will be a threat kwa William Ruto. Lakini kama anashindwa kugawanya UDA, forget about it.
Huwa okay, kwa hivyo nianze vizuri. Nimeanza kwa kusema hivi ya kwamba turning out ya voting day Huwa si na 100% wakati tunapiga kura sisi wa Kenya. Huwa turning out huwa unakuta kama hata turegister watu milioni 80, ni baina ya milioni 12 na 16 ndio turning out. Na katika hizo turning out unakuta kwamba Central ndio inatoa wingi wa wale watu wametokezea kupiga kura kama block, lakini sehemu zingine pia huchangia na huchangia. Ukitaka kujua ile huchangia kura kama ya rais, huwa ni ya kwamba rais apate percent 25% katika mikoa mingapi? Mikoa sita sijui mitano. Lakini unakuta kwamba wengi hupata hiyo 25% licha ya kuwa turning out huwa iko chini. Sasa wakati huu nikiangalia, chairman amesema vizuri, farasi ni wawili, hatujapata hizo farasi zingine ambazo zinasema bado ni punda. Sasa kwa Kalonzo Musyoka na Ruto, kulingana na chairman kimnukuu hapo, bado hata kama mlima utaenda kivyake, utaenda wapi? Bado Kalonzo Musyoka ni punda, hata hajakuwa farasi. Kalonzo Musyoka bado ni punda. Saa hii as we speak, Ruto na tabia za, na shida zake zote hana challenge, hakuna mtu wa kumchallenge saa hii. Mkisha uchaguzi leo, labda mtu mwingine, na yule mtu ambaye anaweza peke yake, na yule mtu ambaye
Unaenda kula.
Na yule mtu ambaye anaweza peke yake Ruto kwa sasa hivi, kama baba atasema leo nasimama, ndio kidogo atasemesha Ruto, lakini Raila nini, Kalonzo, Natembeya, Matiang'i, ile ni ushindi wa Ruto na asubuhi, licha kuwa amewapora pesa, amefanya nini, ameshinda na asubuhi. Maanake sisi wa Kenya hatupigi kura na facts na hatupigi na ni angalia, ngoja bwana nipe time. Hebu angalia kura kama ile ya Marekani, wale watu wanapiga kura na sababu. Trump si mtu mzuri sana. Trump hata Amerika wenyewe hawamtaki, lakini kuna mambo kadhaa wanazingatia. Jambo la kwanza security, Amerika inazingatia. Jambo la pili health, mostly security. Wanaangalia mwanamke akiwa katika kile kiti, na wao ni adui wa kila ulimwengu, itakuwaje wakati Palestina watavamia Amerika? Wanasema kwamba akili ya Trump ndio inawezana na mambo kama ya huyu mama nani hawezi, lakini mama nani ndio mzuri, anaweza kuongoza. So sisi huwa hatuna facts kama hizo za kuongoza tu, ile tu. Kwa hivyo nikimalizia namalizia hivi, kwa sasa hakuna tena mtu mwingine mpaka waje tufikie wakati wa kura ndio tutajua tutamkompea na nani. Asante.